Na kucheka kawaida tu, hata mmoja kwa anauliza vipi, naambia ndo kawaida, ndo vituko vyake ameshazoea sisi hapa. Hata kama ukinuna kambini, akija Morrison basi utacheka, utakuwa vizuri zaidi.
Kipi ambacho utakikumbuka kwenye msimu huu?
Kwanza kuchukua makombe na kukaa na meza moja na rais, basi nitaikumbuka katika maisha yangu sana.
Ndicho kitu ambacho utakumbuka sana. Kila la heri.
Asante asante.
Njoo, njoo, njoo. Ya mwisho kweli bwana.
Sasa hiyo ya mwisho, yule mwingine pia, mwingine nataka niambia pia ya mwisho.
Hii ni ya maelekezo kabisa hii. Karosi kaniambia lazima ufanye na kapteni wako. Fresh eh?
Fresh fresh.
Bakari Nondo Mwamnyeto. Hongera kwanza kwa kuwa na msimu bora kwanza. Kitu gani ambacho unaweza kusema wewe kwa mwenyewe binafsi?
Ni kujitunza, kufanya mazoezi vizuri basi, na imani kila mchezaji anaweza kuwa vizuri na kuwa bora zaidi uwanjani.
Unajisikiaje kuona bwana kapteni tunaweza kusema mwenye bahati? Msimu uliopita umeweza kuchukua uchampioni lakini umefanikiwa kuutetea.
Tunashukuru viongozi, mashabiki pamoja na wachezaji wenzangu kuweza kuniletea kombe hili kwa mara tena kwa mara pili mfululizo. Si jambo dogo, tumepambana sana mpaka kufikia hapa.
Ndio. Kijana mdogo kutoka Tanga, meza moja na rais Bakari Nondo Mwamnyeto. Kitu gani ambacho unaweza kusema wewe mwenyewe binafsi, kitu ulitarajia siku moja kukaa meza kama vile na rais?
Imekuwa kama surprise kwangu. Hata mwenyewe napelekwa pale, niliwauliza kwamba mimi ndo nafaa kukaa hapa au nakaje rais wa timu. Nikamwambia wewe ndio ulikuwa ukae hapa, wewe ndio meza yako hiyo ukae hapa. Basi kwa mimi ilikuwa faraja sana.
Ndio.
Nilisikia vizuri sana kukaa rasmi meza moja na kupata na chakula cha usiku kama siku hiyo.
Ndio.
Kapteni, ndani ya misimu miwili kwenye kikosi cha Young Africans, kwako wewe binafsi safari yako ndani ya Young Africans unaizungumziaje?
Twende dakika moja.
Safari ilikuwa ndefu, lakini tulipambana pamoja na mashabiki, viongozi na wachezaji wenzangu.
Moja tu. Moja tu. Sawa, tunakupa moja tu.
Kwa hiyo mpaka sasa tunajipa furaha, tunajipa pongezi kuweza kutetea ubingwa huu, na bado kazi ipo nyingine ambayo fainali tarehe 12 Tanga kuweza kutetea tena kombe la FA.
Umepitia katika nyakati tofauti tofauti, kuna wakati kidogo kiwango kilishuka, maneno yakawa mengi na vitu vingine kama hivyo, ukawa hupati nafasi, lakini baadaye umerejea kwenye nafasi yako na sasa watu wanaendelea kukupa respect. Kwako binafsi ilikuwaje, yani kipindi kile na wakati huu kutengeneza maintain na kuamini kwamba utarejea?
Mimi naamini kama nitarejea kucheza, sababu ile ni kipindi tu kinakuja na kupita. Huwezi kuwa mchezaji miaka miwili, uweze kuwa consistent vile vile ucheze kwa vile vile, haiwezekani. Kuna sehemu nakwenda mwili nao unachoka, na kwa kupumzike. Basi ilikuwa kipindi changu kibaya kimepita, na sasa hivi mwana ameaminika, nipo tena katika kikosi.
Kipi ambacho hutakisahau pengine kwa msimu huu?
Nondo, Nondo, Nondo.
Kukaa na rasmi meza moja.
Nondo, nataka nifahamu mchezaji gani mtukutu kabisa katika uongozi wako? Yaani bwana unasema huyu kidogo anasumbua kambi.
Anajulikana Morrison. Anajulikana.
Anakusumbua sana.
Wala sio mimi, wachezaji wote. Lakini tushamzoea. Ni mtu ambaye anatufurahisha kambini. Hata tukawa mawazo, majonzi, basi anayetufurahisha Morrison.
Kuna video alishuti hivi ya njiwa hapo akaita Mwamnyeto, Mwamnyeto, uliona ile, ulijisikiaje kwanza?
Tushazoea vituko vyake, hatuwezi kumlaumu kwa sababu ndio ndugu yetu, tushazoea vituko vyake. Kwa hiyo sisi tunafurahi wenyewe kuwa naye.
Wewe ushamzoea kama pale kafanya kituko mbele ya rais vile. Naona umecheka ukabidi ukataka uingie chini ya meza.